Star wa mziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa Tanzania, Omari Mwanga almaarufu kama Marioo, ambao of course mpaka sasa hivi kila ngoma anayotoa inakuwa ni hit song kinoma noma. Tangu day one anaanza kuingia rasmi kwenye mziki wa Bongo Flava na ngoma yake ya kwanza Da Kugumu zimekuwa ni hit song mpaka sasa hivi, hajawahi kukosea, hajawahi kutoa ngoma ikaenda ikaacha kwenda viral kinoma noma. Lakini sasa hivi ambacho kimekuja kwa upande wa Marioo ni kitu kibaya of course, na hivyo ndivyo wasanii wanavipitia, na siku zote kwenye maisha lazima ukipitia vitu vibaya vibaya na vigumu ndivyo unavyozidi kung'ara zaidi. So kitu ambacho ni kigumu sasa hivi kwa upande wa Marioo ni kuhusiana na yeye kufunguliwa kesi ya madai ya shilingi zaidi ya milioni 500 za Kitanzania, na hii ni amefunguliwa kesi ya madai na kampuni ya Kismati kwa madai ya kuvunja mkataba wa kutumbuiza au kufanya performance na kuonekana kwenye hafla ya Mr and Miss vyuo vikuu kanda ya kaskazini. Lakini pia hata kulingana na madai yaliyowasilishwa Mahakama Kuu masijala ya wilaya ya Arusha mbele ya Jaji Joachim Tiganga, Marioo na meneja wake Sweetbert Mwinura wanakabiliwa na tuhuma za kuvunja mkataba huo, na ilikuwa ni Septemba 23, 2021, na wakidaiwa jumla ya shilingi milioni 500 na hivyo. So Marioo anatarajiwa kujitetea Mahakama Kuu mwezi Machi tarehe 18 na 19 mwaka huu 2024, na alikuwa ameingia mkataba wa wadaiwa, na hii ni siku tu ya kutumbuiza maadhimisho kwa gharama ya shilingi za Kitanzania milioni 15. Kwa hiyo tayari Marioo hakufanya performance siku hiyo, that's why amekuja kuingia kwenye madai ambayo pia anatakiwa alipie fidia zaidi ya milioni 500 za Kitanzania. Kama angefanya performance hiyo na kudaka hiyo keshi yake ya milioni 15, basi lolote baya lisingemkuta. Lakini kwa upande wa Marioo kughairi na kutokufanya show hii, basi milioni 500, zaidi ya milioni 500 za Kitanzania zitamgharimu, zimtoke kwenye akaunti yake na waweze kulipwa hawa Kismati au hii kampuni ya Kismati ambayo pia ilikuwa imeandaa tamasha la Mr and Miss vyuo vikuu kanda ya kaskazini. Komenti yako ni hipi? Kama ni fans wa Marioo, unadhani Marioo kwa wakati huu anapitia hatua gani? Lakini kwa upande wa Marioo mpaka sasa hivi hajatoa ufafanuzi sehemu yoyote kuhusiana na hili tukio, hajatoa namna yoyote ambayo yeye amejisikia kuhusiana na hili swala. Nadhani ameamua kulifanya kimya kimya ili alimalize kimya kimya, kama ambavyo hakufanya performance na hakutangaza sehemu yoyote. Kismati pia hawakutangaza sehemu yoyote, lakini ilikuwa ni mambo ya chini chini. So sasa hivi imekuja kuwa kubwa zaidi, that's why unaona hata hapa ndani ya Kiswahili TV tumekusogezea na umeweza kuifahamu kwa ukaribu. What's your comment? Let me see your comment in comment section. Hii hapa ni Kiswahili TV. Siku zote nakusihi, kama unataka kuendelea kuwa mwanafamilia ya Kiswahili TV, basi usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo sisi siku zote tunaziweka hapa. Mimi wananiita Moni himself, Mr. Code 133. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii kama Moni himself _TZ.